Naam, bila shaka nataka tukitoka Kwale tuelekee Gatundu ambapo wahubiri katika eneo la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na sheria mpya zilizopendekezwa na NACADA ambazo zinalenga kukabiliana na unywaji wa pombe nchini. Viongozi hao wa kanisa wanahoji kwamba serikali inafaa kuhakikisha sheria zilizopo zinatekelezwa na kabla ya kubuni nyingine. Hebu tusikilize.
Hakuna pombe kidogo ama pombe nyingi, juu hakuna kipimo ya kupima pombe nyingi ama pombe nyingi. Hakuna miaka inaweza kuambiwa huu asikunywe, huu akunywe. Juu tukijaribu vile tunajaribu kuwaelezea watoto wetu hata wanayudhi wetu, tunakuta kuna pahali kwingine wanaenda wanatolewa kafara, wanaonyeshwa kana kwamba pombe ni kitu kizuri. Kwa hivyo tungeomba tushikamane wote, tupigane vita moja.
Tuhakikishe ya kwamba tumedeal na root cause. Kwa nini hawa watu wanaenda kulewa hata wana shida kwa pombe kila siku? Tunaweza tengeneza njia badala ili tu waweze kukua engaged na ili waweze kukua wanafanya vitu ambavyo vinafaa.
Hii mambo ya wazee na pombe na utamaduni saa zingine inaenda inaingiliana na imani ya kanisa, na unakuta hata kuna watoto wamekuja kwetu wanatuambia walianza tu kidogo kwa sababu ya heshima za kitamaduni za nyumbani, kabla mtu ajue akajikuta amekunywa sana, amekunywa sana, amepoteza.
Naam, bila shaka nataka tuangazie taarifa nyingineyo ambapo ni tuelekee